Ladies and gentlemen, karibu sana Pepa Talk na Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Uhali gani wewe na familia yako? Umeamkaje au umeamshwaje? Karibu sana ninapoenda kukuchambulia na kuletea vichwa vya habari kwenye magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo, ikiwa na gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti, Nipashe kukupasha habari, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Uhuru. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe, vichwa ambavyo vimekuwa ni hot cake katika gazeti la Nipashe. Inasema kicheko usafiri kwa wanafunzi, wanafunzi hoye! Ile kuambia hampandi, mnapanda mwisho wawili, kwisha. Serikali imeshusha mabehewa kwa ajili ya wanafunzi. Unajua shida sio tu mabehewa na manini na mwendo kasi kwa ajili ya wanafunzi, ni kwamba hivi kuna zile ruti ambazo ni kasheshe. Ushakutana na ruti ya Gongo la Mboto kule, daladala zinajaa mpaka kondakta anapanda bodaboda hiyo hapa Gongo la Mboto au ya Mbagala. Ukipata siti mpaka siku unashtuka, nimepataje siti daladala ya Mbagala? Ndio maana serikali ikapiga na kule mwendo kasi. Kuna hiyo shida sasa hivi kwisha. Kwa mchezo nini? Wanafunzi hoye! Sasa hivi mnajinafasi wenyewe, na sasa hivi hata sisi watu wazima nao tukipita sehemu ya wanafunzi unajitwalia zako nani uniform zile, unapigwa na panda yale mabasi ya wanafunzi, subutu ukutwe sasa humo. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe nasema jela miaka 20. Jamani, tunaambiwaga tushike sana elimu, sawa? Nitaimalizia habari. Tushike sana elimu, tushike maadili, tushike labda neno la Mungu, lakini ona huyu jela miaka 20 kwa kumshika mwanafunzi sehemu za siri. Ushindwe na wakufunge huko wakupoteze. Mwanafunzi ndo kwanza wameletewa mabasi, uona kosa sehemu za kushika, unashika mwanafunzi na nilio. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe nasema kilichojificha Kinondoni. Kinondoni, ukisikia tu Kinondoni hapa Dar es Salaam, hey, kilichojificha Kinondoni kuwa ngome ya nidhani niseme ya mabaunsa, ya mabusha. Imani potofu na mazingira yachochea janga la kimya kimya. Madaktari wanasemaje? Madaktari wanasema yanatibika, ila yakigundulika mapema. Ukipitiliza unatembea nayo. Yakigundulika mapema yanatibika. Tuache mila potofu, nenda katibiwe haya madude. Oh, si nimerushiwa nini? Katibiwe. Yakigundulika mapema yanatibika. Gazeti la Nipashe linaendelea kusema ripoti maalum. Ripoti maalum katika ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe, mikopo kausha damu inavyofuta mustakabali wa watoto nchini. Kausha damu. Na sasa hivi imetoka kukausha damu inakausha hadi mifupa. Wakati wa kwenda kuchukua mikopo wanakuja warembo wazuri, hey, chukua tu mkopo hamna shida, utarudisha tu na ni mwepesi. Sasa muda wa marejesho yanakuja mangangari mabouncer mpaka wanasema hey, dunia ni chungu. Wanakausha damu, wanakausha mifupa, wanakukausha na wewe unapotea. Kwa makini, pata elimu ya mikopo. Kama sio mikopo hata mindoo. Hilo lilikuwa ni gazeti la Nipashe. Niangazie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema Rais Samia anasemaje? Tupo tayari uwekezaji kimataifa. Anasema misingi ipo tayari, ajivunia ongezeko la uwekezaji wa nje, aeleza wawekezaji wanataka uaminifu, serikali zinazotekeleza ahadi. Kwisha hiyo milango hiyo imefunguka kwa wawekezaji hao. Njoni mwekeze huko Bongo huko chapu tu tunahitaji madude kama vile maviwanja manini maingi wamesema nini? Kuna amani, kuna shida gani? Kuna shida gani kwani? Lakini zaidi ya hapo sema bilioni sema bilioni 984. Serikali imeshindwa kuongeza hizi sita hiyo 990. Ongezeni basi hiyo sita ziwe 990. Serikali bilioni 984 zatengwa kuboresha barabara.
Yaani yale mabarabara tunaona yanapita manne si manini huko, madaraja yametengenezwa huko katika sehemu mbalimbali hapa nchini na bado zimeongezwa zingine tena. Hiyo AFCON mwakani, no foleni no nini sema bilioni. Gazeti la Uhuru sema Mheshimiwa Rais Samia atoboa siri. Si tumemwambia Mheshimiwa Rais unapoenda huko United Emirates, Arab Emirates usitoboe siri. Akasema hapana, nawapenda wanangu wa Tanzania, nifanyeje? Rais Samia atoboa siri, wawekezaji kumiminika. Kuna ile ya kusema wawekezaji kuja, sasa hii wawekezaji kumiminika. Anasema hawafuati fursa peke yake, wanafuata kuoa nini? Hebu tusikilie. Isipokuwa uaminifu. Nikadhani wanafuata nanili wake zetu. We, uthabiti na sera za utekelezaji ahadi. Hilo limeisha. Kuna haja ya kuongezea kitu hapo? Hilo limeisha. Gazeti Uhuru linatupa habari hiyo nzito. Niangazie gazeti la Mwananchi, nalo limekazia pale pale, kero usafiri kwa wanafunzi. Tunakwama wapi? Tunakwama kwenye matope. Na matope yapo wapi sasa? Mbona mabilioni yametengwa kwa ajili ya barabara, wanafunzi na nyinyi mmeletewa hizi. Sasa isiwe ndo sababu sasa kusema eti nachelewa, siwe kunzanza. Alafu nyinyi wanafunzi ambao mnakulaga makashata pale na nilio kwenye stendi zile, mnakula yale mapweza, mnakula makachori, alafu baadaye mnasema hamna nauli. Natembea na fimbo na chapa wote mpande hizo daladala mpya ambazo zimeletwa kwa ajili yenu. Nigeukie sasa habari za michezo. Nianze na gazeti la michezo la Mwanaspoti. Mpanzu anasema kuna nini? Mpanzu yes, kuna nini? Adaiwa hana furaha Simba. Mpanzu hana furaha. Ningeomba viongozi wa Simba, Mheshimiwa Mangungu na wengine, mwenyekiti, andaeni comedy show kwa ajili ya Mpanzu na wachezaji wote ambao hawana furaha hapo Simba. Andaeni comedy show. Tuje tuwachekeshe wachezaji wote ambao hawana furaha hapo Simba. Tunajua. Endelea kusema pia gazeti la Mwanaspoti, nyuma ya pazia Mzize Morocco. Mzize wenzako hapo kwenye mazoezi, wewe umekaa nyuma ya pazia. Tutajua nini kinaenda kutokea huko. Niombe nunua gazeti la Mwanaspoti ujue nyuma ya pazia kuna nini. Gazeti la Mwanaspoti katika kurasa huku imesema nani Arsenal? Nani? Kiboko ya mpira iliyokufa ni hawa Arsenal. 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 Ndugu zangu, jana nimewazungumzia kwamba mwishoni nyinyi ni kilio, na niwasisitize tu this time msipoinua kombe lolote na waletea hata kikombe cha chai. Mnaongoza vizuri nini? Gazeti la Mwananchi katika kurasa za michezo sema Mzize bado anasubiriwa Yanga. Si unaona huko alisema yupo nyuma ya pazia, mmeshajua. Mwanaspoti anasema yupo nyuma ya pazia, Mwananchi anasema anasubiriwa, mfuateni nyuma ya pazia. Hilo limeisha. Gazeti la Uhuru katika kurasa ya michezo sema hatma ya nini ya soka Tanzania au ya nini? Ila wana Simba, hatma ya Mangungu baada ya Simba na Petro Atletico ndo tutajua sasa hatima ya mzee wetu Mangungu. Kumekucha, tamasha la sauti za busara. Are you ready? Nunua gazeti la Uhuru ujue kumekuchaje kwenye tamasha la sauti za busara kule Zanzibar. Zanzibar. Niseme tu tukimalizia habari ya mwisho gazeti la Habari Leo katika habari za michezo inasema Simba yahamishia nguvu ligi kuu bara. Si tupo hapa imehamishia nguvu labda hamishia nguvu huku baadaye atamhamishia nguvu jimu. Naondoka leo. Ai, Simba